Karibuni sana. Nimekuja hapa kuambia that there is job opportunity for ladies in Iraq and guys, wenye mnanijua, you know I have been doing this, yani nimekuwa nikiambia watu about this job opportunity. I am not the agent, tafadhalini, mi si agent, ni venye nimekuwa nikifanya kazi pale Iraq and cause I was happy being in there, nikasema why not at least ni connect watu wawili watatu wapate that opportunity. So the time I was in Iraq nilikuwa na advertise ama naambia watu wakuja wafanye kazi Iraq, cause najua what people are really really going through in Kenya. Si kila mtu ako na shida, but najua kuna watu wengi sana wako na shida, wanahitaji kazi and nikasema why not nisiambie watu waende wafanye kazi because I was there, nilipata pesa and I was so proud to be in there. Hata hiyo kupata hiyo opportunity ya kutoka Kenya, yani unapata that flight kutoka Kenya mpaka Iraq and guys, hata utaenda nini, utaenda ati utoke hapa uende direct to Iraq, at least utatoka hapa uende Dubai ama utoke hapa Kenya uende upite Egypt, you know that experience, you know it's something awesome. Na pia kwenda kupata pesa guys, najua kuna watu wengi hapa like watu wengi hawajaishika 20K hivi zikiwa pamoja. Watu wengi, watu wengi, uliza huo mtu mwenye mko na yeye hapo usikie, watu wengi hawajashika 20K, but ukifika kule hiyo 20K inakuwa ndio more than 20K inakuwa ni your first pay. Na kufanya kazi pale, unajua hakuna like kitu utakuwa unajinunulia, everything inakuanga provided. Chakula unapewa, manguo unapewa, mahali pa kulala unapewa, mafuta unapewa, pads unapewa, yani kila kitu inakuwa unapewa. Okay, inaitwa accommodation, everything unakuwa unapewa. And guys, mi huwa silipwi na nimekaa sana, I think like 8 to 10 months hapo hivyo sijakuwa nikiongea mambo ya Iraq because nilitoka kule na the moment nilitoka nilirudi nyumbani and kwanza I had to focus with my life. At least unajua ukitoka mahali lazima urudi nyumbani pia upate that opportunity ya kujibuild, because nilikaa pale for 6 good years, nilikaa Iraq good 6 years. So kurudi nyumbani pia lazima ningejipanga, na cause sikuwa nalipwa, yani haikuwa kazi. Unajua kama ni kazi ningeendelea nayo, lakini haikuwa kazi. Na lakini sasa maybe mtu anaweza jiuliza why I have come to kuambia watu hapa about the opportunity. So kulikuwa na msichana mwenye alikuwa Saudi Arabia, na huo msichana tangu nikue Iraq akaniambia, mimi nikitoka Saudi Arabia, Lucy, nataka nikuje Iraq. So vyenye alirudi hapa nimekuwa nikiconnect watu wengine, watu wenye huwa wanaenda wanapatana na video zangu wanaweza waambia huwa na waconnect. Lakini huo msichana akakuja akaniambia, Lucy, nimerudi, niko Nairobi na nataka at least unisaidie because ulikuwa ulini promise utanisaidia. So nikamwambia haina shida, nikamuuliza, so where is the passport? Akaniambia niko na passport. So nikamtuma kwa agent, nikamwambia enda kwa huyu agent na atakusaidia. Na akaenda. So venye nilienda ku follow up kwa ule agent kama ame receive the passport, akaniuliza, Lucy, ulienda wapi? Hmm? Ulienda wapi? Yani ulisema hutaki kuniletea watu tena na vyenye saizi watu wanahitajika. And mi nikamwambia unajua mi nilikuja nikashughulika, hata alikuwa ananichekesha ananiambia, wewe ulikuja ukaoreka ukasahau na watu, but sio kusahau. Lazima pia ningejipatia that opportunity ya kufanya nini, ya kujibuild na kufocus na life huku Kenya. So tukiongea na agent akaniambia saizi kuna opportunity mingi, wasichana wanahitajika pale Iraq, so kama unaweza kuwa nao unaweza fanya nini, unaweza watuma kwangu. So guys, I'm here kuwaambia that there is opportunity, kuna opportunity ya kufanya kazi as a house help. Pia kuna opportunity za salonist, wa watu wa kushuka nywele. Hizo ndio for now zenye zipo. So watu wenye wanaenda without experience, kama we hujaenda Gulf country ingine yoyote, kama umefanya kazi hapa Kenya we una experience, lakini kama umeenda Gulf, any Gulf country, either umeenda Dubai, umeenda Oman, umeenda Saudi Arabia, umeenda Turkey, umeenda Iran, you know all those Middle East, umeenda Egypt, kama umeenda huko kwote, the Asian country, at least Uwe unachukuliwa kama mtu mwenye ako na experience. So kama uko na experience unalipwa $300 Kenya shillings. Guys, saizi I think the rate iko 1 126, I'm not sure, but I think iko 126. So unaweza fanya hesabu 126 times 300, yeah. So hiyo ndio pesa yenye $300 ndio utakuwa unalipwa kama uko na experience. Kama huna experience unalipwa 250. Rate iko 126, I think iko hapo. Okay, so unaweza fanya calculation uone utakuwa unalipwa pesa ngapi kwa mwezi. Nimekwambia ukifanya kazi pale, pesa yako maybe ya your luxury life, maybe kama unataka kununua manguo zile za bei, maybe kama unataka kuma makeup nini, so those na yani zile vitu za kukubaba wewe, za kukufanya ufurahie life, hizo ndio kununua viatu smart. Wale watu wana provide mpaka nguo ndio wanafaa wakununulie. So hizo zingine kama unataka maybe ndio unaweza chukua mshahara yako ufanye nini, ujisaidie. Guys, nawaambianga mi kwangu nimepeleka majirani wangu wengi sana and I'm so happy and I thank God cause you know wale watu, na let me tell you guys, ndio mnasikianga anza kusaidia from wapi? From Jerusalem. I thank God watu wa kwetu huwa wananikumbuka sana na hata after kukaa unaona ule mtu amenitext ananiambia, yani unaona tu anakumbuka ananiambia, "Guy aki, yani ulinisaidia sana, ulinitoa nyumbani, nilikuwa nimepalala na ulinitoa nyumbani na at least ukanileta." Watu wa nyumbani huwa wananikumbuka sana and wananiambia asanti, but hao watu wengine guys, sometimes hata ndio unaonanga watu huwa wanachoka kusaidia watu, Ukishasaidia mtu ni hivyo, hata mtu hawezi kwambia ametravel, hata mtu hawezi akakwambia asanti. Usha mconnect kila kitu, unatupa time yako kwenda kukuja hapa kumwambililia kazi, unatupa time yako kufanya follow up huyu mtu a travel, eh? Na in case aende apate shida kule, hiyo ndio time yenye atakutafuta, okay? Lakini akishaenda maisha inakaa iko poa, hakukumbuki tena. That's why mtu sometimes huwa una feel unachoka, but guys, Mungu anisaidie, sitachoka. Tenda wema, nenda zako, usikae hapo ugoja mwanadamu wa kunini ati atakuja na shukrani. Watu hakuna mtu mwenye ako na shukrani, Hata kama mtu atakwambia ya mdomo, wengine they even don't mean it from their heart, Si rahisi. So kama unataka kazi, namba yangu ni 0768 268 145, 0768 268 145. Hit my inbox nikupeleke Iraq uende ufanye kazi. Guys, I have been there for 6 good years na nimesahau kuambia that si kupeleka tu majirani ama watu wa mtandao, pia sisters zangu wako kule. I got two sisters in Iraq even in now. Yeah, so I have been there for 6 good years na nilifanyia familia mbili kazi. Okay, kuna familia ya kwanza na kuna familia ya pili. And guys, let me tell you, I enjoyed being in there na nilipata experience mingi, nilisoma and pia nili experience weather ingine, hata hii hapa Kenya yenye tunasikianga, unasema ati kuna jua kule, kuna jua my friend, eh? But the best thing ni ati kama unafanya kazi kama mtu wa ndani, especially kama we ni salonist ama unafanya kazi kwa nyumba, at least kuna fan, okay, ama kuna air conditioner, so utasikia ile joto sana, na pia baridi ikikuja nayo huwa ina affect watu. Unajua sasa huku hii weather yetu ya Kenya ni ile tu ni kale ka weather tu Kenya nasemanga we are blessed, okay. Na maybe kuna mtu mwenye ako pale ananiuliza mbona Rusi huku utaka kuendelea kule? Guys, niko na maisha ingine, apart from that life. Kila mtu huwa anaenda, unaenda kutafuta at least ndio utengeneza maisha yako. Hakuna mtu mwenye atafurahia kukua house girl for the rest of life. Hata wewe unaweza furahia, hata wewe ukue a boss lady. So pia mimi nilienda nikajipanga, nikasave, nikakuja nikafanya mambo zangu. Saizi I am in business and I thank God. So far so good, mambo haijaenda vibaya. I'm still pushing na naomba Mungu aendelee tu kunipeleka mbele. So kama if you are interested, call me, okay? Nipigie na nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Na kindly subscribe, share my videos and like and comment, okay? Na guys, maybe kama mnataka kujua mambo mengi ya Iraq, guys, I got a lot of video. If not in here, kwa TNC Kenya Video zangu mingi kwa Lucy Daniels channel, mnaenda huko muone about Iraq, about zile video zenye nilifanya nikiwa huko, or about life ya Iraq, iko kwa hiyo channel guys. Si ati nawatuma huko cause na earn, even I don't earn in that channel, but nataka at least hata kama uta travel u get that at least knowledge. You know guys, tunasemanga knowledge is power, cause si kila kitu nitasema kwa hii video. Anyway guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye guys, bye bye.